Rais wa Kenya hakuchaguliwa apendwe na Wakenya. Alichaguliwa afanyie Wakenya kazi. Ule mtu wa kumpenda ako na bibi yake. So kama wewe ulichaguliwa upende rais, tafuta bibi yako mpendane na yeye. Mambo ya rais achana na yeye, rais afanye kazi, Mr. Speaker. Mheshimiwa Speaker, kiongozi mwenye ametoka hapa ametuambia wakati wa ule rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa anaishi Runda, Ruto amemfanya akakuja kuishi Njenga. Hiyo ni ukweli. Kama ulikuwa unaishi hapa 2018 na uko hapa, si bado tu wewe ni maskini vile ulikuwa, Mr. Speaker. Inamaanisha sio rais amekufanya ukakuwa maskini. Fanya bidii, Mr. Speaker. Lakini si ya kuingilia kwa ubaya, ni kweli. Mr. Speaker, kuna watu wanajaribu kukombea Kenya na Tanzania na nchi zingine. Ukweli ni ule, Tanzania wamefanya kura zao kulingana na uwezo wao na constitution yao vile inasema. Nimesikia wengine wakisema hapa ati huyo Mama Suluhu ni dikteta. Dikteta wa wapi? Kulingana na sheria za Tanzania, hii election ilikuwa sawa. Ulikuwa unataka wafanye hii election yaje kulingana na wewe? Kenya ile constitution yenye tunatumia iko more advanced. Tanzania wanaishi 1980. Kulingana na hao, kuna Wakenya hapa wanauliza tu kuona watu wakipiga kura. Kuna mtu ana watch Tanzania TV hapa? Kuna mtu alikuwa na watch TV ya Tanzania hapa? Hakuna. Kulingana na wao, vita zikitokea pale wako na ruhusa ya kufinya ama kukata network. Ulikuwa unataka wakuwekea network ufanye nini? Tanzania imefanya election kulingana na sheria zao na wamechagua. Wale wenye wanataka kwenda kuleta furugu na kinyokonyoko pale, wacha serikali ya Tanzania ifanye kazi nao. Kwa sababu siku ya kupiga kura ulikuwa unapigana kwa barabara. Wewe ulikuwa unataka kuchagua nani? Mama Suluhu aongoze miaka yake 5 amalize. Mwingine akikuja na yeye amalizie yake. Hata tunaomba mzee huyu mzee wa Uganda, kama wa Uganda watakubali kumpatia miaka ingine 5 vile ameomba, apatiwe amalize miaka yake, Mr. Speaker. So hatutaki watu wakuje hapa kukondemn leaders wenye watu wao wamechagua. Namalizia, Mr. Speaker. Hakuna vile Mkenya ataenda kupiga kura Tanzania. Na hakuna mahali Kenya na Tanzania wamesign agreement ya kusaidiana kisiasa. Ati wa Tanzania wakilemewa, Wakenya wanaenda kuwasaidia. Ama Kenya tukilemewa, Watanzania wanakuja Kenya kutusaidia. Zile agreement tuko nazo ni za kufanya biashara, za kwenda kutembeleana, za kuoana, za kisiasa ziko. Kama wewe umefuta bangi yako ati unaenda kuvuka boda ya Uganda ama ya Tanzania kwenda kupigana pale, wewe pigwa risasi ukufe. Hakuna mtu atakuhurumia. Na serikali ya Kenya, Mr. Speaker, iko. Ambia hawa watu wafuate sheria. Na tunaomba kila mtu hapa afuate sheria. Mambo ya Tanzania achana nayo. Saa hii vile tunaongea kuna president mwenye amekalia. Uganda 2027, 2026 kuna president atakalia hapo na atakuwa mzee ule mwenye hako. 2027 hapa kuna ule mwenye hako ndiye atakalia, Mr. Speaker. Ukubaliane na mimi ama ukatai, mimi nitakwambia ukweli, Mr. Speaker. Hata wewe usipoteze kura yako. 2027 tuko na president mmoja peke yake. Hao wengine unasikia wanaitwa sijui nani, yule rafiki ya huyu, ule mzee, ule sijui United Opposition. Hakuna kitu inaitwa United Opposition hapa Kenya. Tuna United Opposition. Au hiyo sura, hata ukiweka hiyo sura pamoja yote unaona president hapo. Kusema tu kweli, weka Kalonzo, weke Matiang'i, weke Eugene, weke ule mzee mwingine mwenye anafikiria anapepea watu wengine akili. Kuna president hapo? Sisi tuko na tunajua president mmoja. Wewe amuka 2027 uende upigie governor, upigie senator na wale wengine. Wale wengine tulimaliza. Tumemaliza, Mr. Speaker. Kura sisi tulimaliza. Wewe ongoje uende kupiga yako ya Matiang'i. Tuone kama utapata, Mr. Speaker.
Swali kwa speaker tafadhali. Wewe mbunge una mislead hawa Wakenya. Una mislead hawa kwa nini? Na tu wakati tunapiga kura tuko na box ngapi hapo?
Tuko na 7.
Box
6.
6.
Yes.
Sasa ya rais inakuwaga hapo.
Iko.
Mbona unasema umemaliza linawekwa hapo?
Mr. Speaker, nimesema hivyo kwa sababu kura zake bado saa hii zimetosha. Hatuhitaji zingine. Kama ya huyu hatutaki na yule mwingine. Zetu zimetosha, Mr. Speaker.
Lakini mpaka ipigwe.
Tutapiga 2027 tutapiga, lakini ile nasema kura zake bado zimetosha.
Mpaka ipigwe.
Pea ule mic. Nataka watu wa debate hivyo, si hivyo iko sawa? Alafu mimi kitu yenye naomba wabunge tafadhali.